Wewe mbebe Yesu, ujana wako utathaminiwa. Hata kama adui alikuwa baba wa kawaida. Mama mwenye Yesu ndani yake sio mama wa kawaida. Binti mwenye Yesu ndani yake sio binti wa kawaida, kwa sababu kambeba mfalme wa wafalme. Hakuna heshima kama kutumiwa na Mungu kwa namna yeyote ile. Hilo ni jambo la heshima sana. Lakini kabla ya kuwa chombo chenye heshima, nitarudia, kabla ya kuwa chombo chenye heshima lazima kuwe na mabadiliko ndani yetu. Kuwa chombo chenye heshima sio jambo linalotokea kama muujiza, hapana, kutoka ndani yetu. Na kama hatutatoa nafasi ya mabadiliko, maana yake ni vigumu sana kuwa vyombo vyenye heshima. Inawezekana tukabaki kwenye level tu ya vyombo vya kawaida. Maana kwa nini? Kwa sababu tunaposema chombo chenye heshima, maana yake ni matokeo ya kazi ya Mungu ndani yako. Yaani ni sawasawa na unapoona chombo kilichotengenezwa na mfinyanzi, maana yake ni matokeo ya kazi ya mfinyanzi. Naomba tusome Zaburi ya 40. Zaburi ya 40. Twende pale. Zaburi ya 40 ule mstari wa pili. Biblia inasema hivi, au nianzie wa kwanza. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Sasa mzaburi anasema alimngoja Bwana kwa saburi, na zaidi ya kumngoja Bwana kwa saburi, anasema akaninamia, akasikia kilio chake. Maana yake huyu mzaburi alikuwa na kilio ambacho alikipeleka kwa Bwana na Mungu akawa amekisikia. Unajua, Mungu ni zaidi ya mzazi. Kina mama inasemekana saikolojia yao kwa watoto wao huwa ni kubwa sana, kiasi kwamba hata kama kuna watoto 100 wanalia, ataielewa sauti ya mtoto wake katikati ya zile sauti zote. Baba akiambiwa kuna watoto analia, hamna, wale si mtawapili kule. Yaani yeye dishi lake yani huwa haliwezi likabaini kwa haraka. Lakini mama mtoto wake anapolia katikati ya vilio vya watoto wengine, mara moja utaona amelewa, mwanangu analia. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya kiungu ambayo imewekwa ndani ya mama.
Amina.
Lakini master mwenyewe ni huyu anayesema akasikia kilio changu.
Amen.
Mungu huwa anasikia vilio. Unajua kuna vilio vinavyosikika kwa sauti ya kawaida na kuna vilio ambavyo havisikiki kwa sauti ya kawaida, lakini vyote yeye huwa anavisikia. Wana wa Israeli walipokuwa Misri walilia, na kilichomfanya Mungu ashuke, alimwambia Musa kuwa nimesikia kilio cha watu wangu.
Huyo ndio Mungu wetu. Nimesikia kilio. Farao hakusikia kilio cha Waisraeli. Wasaidizi wake hawakusikia. Maafisa wa kijeshi wa jeshi la Farao hawakusikia. Lakini Jehova Mungu wetu anasema nimesikia. Nimesikia. Na aliposema nimesikia, hakuishia kusikia. Anasema nimeshuka ili niwaokoe, niwapandishe kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Manake Mungu aliposikia kilio cha Waisraeli, alihitimisha kipindi cha miaka zaidi ya 400 cha mateso ya Waisraeli, akakitimisha na kuanzisha enzi mpya ya taifa la Israeli. Kwa nini? Alisikia. Inawezekana mume wako asisikie kilio chako, lakini Mungu anakisikia. Inawezekana mke wako asisikie kilio chako, lakini Mungu anakisikia. Inawezekana ndugu zako wasisikie. Mzaburi anasema nilimsubiri Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu. Na anasema alikuwa kwenye shimo, kwenye shimo la udongo wa utelezi, kwenye shimo la uharibifu, kiasi kwamba mahali ambapo hawezi kutoka, anahitaji msaada. Kuna wakati unakuwa kwenye mazingira ambayo unaona kabisa huwezi kutoka kwa nguvu zako, kwa akili zako, unahitaji msaada. Kuna wakati tunaona kabisa kwamba hatuwezi kujibadilisha kwa nguvu zetu, tunahitaji msaada. Mungu yupo kazini kwa ajili yako. Yeye hachoki, halali usingizi. Yeye ndiye aliyeshika hatima ya maisha yako. Ramani ya maisha yako anayo yeye. Tangu ulipozaliwa anajua mapito yako mpaka mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo unapomwacha Mungu, maana yake unatoka kwenye ramani ya maisha yako. Ili tuwe vyombo vyenye heshima, tunahitaji matengenezo. Hii haitokei kama muujiza fulani, lazima yawepo matengenezo. Na mimi binafsi ndiye mtu ambaye naweza nikatoa nafasi ya matengenezo. Usiishi maisha ya mwaka 2025. Usiishi maisha ya mwaka 2024. Hapana. Mungu anataka kukutoa hapo, kukupeleka hatua nyingine. Jambo jingine, hebu tuangalie wito wa kuwa vyombo vya heshima. Wito wa kuwa vyombo vya heshima. Wito wa kuwa vyombo vya heshima. Sasa napozungumzia wito wa kuwa vyombo